Mithali sura ya 3 ule mstari wa 5 hadi wa 8. Mchungaji tuliye naye na yeye ni mwanafunzi mwenzetu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anamalizia PhD yake, Anangisie Amshani. Bwana asifiwe. Mithali sura ya 3 ule mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia inasema, Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 8, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 7 unasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wa Mungu, ninataka kuzungumza na wewe mwanafunzi neno linalosema mtumaini Bwana. Mtumaini Bwana. Umekuja hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mungu amekujalia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wako wengine mnamaliza, hii ni semester yenu ya mwisho. Wako wengine ni mwaka wa pili, wako wengine ni mwaka wa kwanza, wanamaliza mwaka wa kwanza wa transit kwenda kwenye mwaka wa pili, na mnapotoka mwaka wa kwanza kuna wengine watakuja. Ninalo neno kwako wewe unayefanya mitihani, na tuendelee kuwa na wewe hapa. Ninalo neno kwako wewe unayefanya mitihani ili uondoke, labda uende Harvard University au mahali kwingine, au uende ukaajiliwe, ukajiajiri. Neno ambalo nataka kulileta kwako, mwandishi wa Mithali ambaye alitunukiwa, alibarikiwa, alijaliwa na kipawa cha hekima, akayaweka mambo mengi ambayo ukisoma kitabu cha Mithali kina mashauri, kina maonyo, kina kutia moyo, kina kumulikia mambo mengi. Huyu mfalme tajiri, mtu ambaye alijulikana dunia yote, hata leo inasemekana hakuna mfalme ambaye anaweza akawa mashuhuri kama Suleiman. Amezungumza maneno haya. Katika kuzungumza ameweka mambo mazuri ya kutusaidia. Anasema hivi, kwanza ukianzia ule mstari wa kwanza, anasema mwanangu, haleluya, mwanangu.
Kumbe anazungumza na watu ambao anapowatazama anaona ni watoto wake. Sulemani alibarikiwa kuwa na familia kubwa, lakini alipokuwa akiaddress mambo haya, pia alikuwa akizungumza na taifa, alikuwa akizungumza juu ya experiences ya maisha yake, lakini hata kwa watu wengine alivyoyatazama mambo, alivyoyaona, akaja na maneno haya, anasema mwanangu, usisahau sheria yangu. Alichokuwa akikizungumza mwandishi huyu, anataka kuweka maneno angalizo ya kwamba kuna kitu kinachoitwa sheria. Na sheria kwa Wayahudi, sheria kwa Waisraeli ilikuwa ni Torati, ilikuwa ni utaratibu ule ambao Yahweh aliwapatia hawa watu. Na Biblia inasema, au mwandishi huyu anasema, mtumaini Bwana. Ukitoka hapo, sasa tukaenda kwenye ule mstari wa 5, anasema mtumaini Bwana.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Mbalimbali na nyakati tofauti tofauti, kama miungu Baali ilisimamishwa na miungu mingine ya
Kigeni, miungu
kike ambayo ilijulikana na mwandishi huyu anapozungumza maneno haya
Analitazamisha taifa, anaitazamisha familia yake, anawatazamisha watoto wake ya kwamba katikati ya dunia tunayoishi, uende kulia, uende kushoto, uende mbele au nyuma, utakutana na kitu kinachoitwa miungu wengine, mabwana wengine. Swali ni kwamba unapokuwa ukitembea katika dunia hii, huyu Bwana aitwaye Yahwe unampa nafasi gani ndani ya moyo wako? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mungu aliye hai, Mungu asiyeshindwa, Mungu mwenye uweza wote, aliye na mamlaka, ndiye Bwana anayezungumziwa. Anawaambia watu wake ya kwamba wasimtumaini nusunusu, wasimtumaini kidogo, wasimtumaini Januari mpaka Februari, halafu Machi inapo Imani anawaambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Ninazungumza na mwanafunzi hapa ambaye uko hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, uko pale maji, uko pale ardhi, uko pale takwimu, uko pale NIT, uko pale kwingine unakosoma. Mungu ana neno na wewe, anatamani wengi, and you can prove this. Tumesimama hapa, wazee hapa sijui ni asilimia ngapi. Na by the way, ibada ya kwanza huwa haina wazee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana hata hawa wazee tunaowaona huwa tunaona ni vijana ndani ya Yesu. Amen. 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 Juzi tumezika mzee mmoja na miaka 91, amesemwa hapa, yani mpaka mwishoni alikuwa anaenda ibadani, anaenda kanisani, anafanya usafi kanisani. Kwa hivyo na maisha yake alikuwa amemtumainia Bwana. Ni Bwana, sikiliza vijana, dunia tulionayo ninyi population yenu ni kubwa ukilinganisha na wazee. Sasa usijivune kijana kwa sababu population yenu ni kubwa ukasahau ya kwamba kuna maeneo mawili ambayo yanatamani kutawala. Eneo la kwanza ni Mungu wa mbinguni ambaye amekuumba wewe, anatamani umpatie moyo wako siku zote, lakini kuna utawala mwingine unaitwa Shetani ambaye ni muasi aliyeumbwa na huyu Mungu wa mbinguni akaasi. Huyu Shetani anatamani dunia. Vijana ninyi mnaosikiliza maneno haya, na wewe unayefuatilia ibada hii kokote kule uliko, Ibilisi au dunia inafanya kila iwezalo vijana wawe chini ya dunia. Inavuruga misingi ya imani hii dunia. Usipomtumaini Bwana, kuna kuvurugikiwa misingi ya imani, lakini pia unavurugikiwa mitazamo, unavurugikiwa maamuzi. Unapovurugikiwa maamuzi, kitu kingine kinachofanyika, anatamani kupandikiza uhuru ambao unavuruga mahusiano ya vijana au mwanadamu na Mungu. Usiniambie juu ya mambo ya Mungu, usiniambie juu ya eti kuna kitu kinaitwa kuabudu Mungu, eti mimi nisiwe huru. Mpaka leo kuna vitu vinavyoendelea. Dunia ya leo tulio nayo imeanza na imeshafanikiwa kukamata vijana wengi.
Hata hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam ninazungumza na vijana, inawezekana uko hapa ulishakamatwa mtazamo wako, ulishakamatwa imani yako, ulishakamatwa maisha yako, unavyoishi sio kama Mungu anavyotaka. Nisikilize kijana, dunia inaweza kukupa furaha ya kitambo, lakini yenye majuto ndani yake. Dunia unaweza ukaifurahia leo, lakini kesho ndiyo yule ambaye tutakuona hauna furaha, hauko sawasawa. Hebu sikia, siku moja Bill Graham akawa anazungumza na mtu mmoja anayefanya maigizo mashuhuri duniani. Alipokuwa akizungumza akasema, dunia inanishangilia, dunia inaniwao, lakini ninapotoka kwenye stage ninaenda chumbani, huwa ninapovua ile mask persona, ninapovua ile, huwa ninabaki kwenye machozi. Hebu fikiria the person ambaye unamfagilia, unamwadimaya, unasema ndio, nataka kuwa kama mwanamuziki fulani, nataka kuwa kama msomi fulani, na tena huyu naye mwadimaya maisha yake hayana Mungu ndani yake, lakini hebu sikiliza yaliyoko ndani yake. Watu wengi wameingia na wamekaa katika maeneo matatu ambayo nataka kuzungumza kwa kifupi. Eneo la kwanza ambalo ni the past, ya yale yaliyopita. Umejiingiza kwenye mambo ukabaki na mambo mawili. Unapokuwa umejiingiza katika maeneo ambayo haumtumaini Bwana, haumuishii Bwana, ule wakati unaopita uliopita utakuwa umebeba kitu kinachoitwa hatia na aibu, guilt and shame. Dunia ambayo inakurembaremba, dunia ambayo inakuwaowao, dunia ambayo inakupetipeti, dunia ambayo unasema mimi msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hebu sikia, unapokuwa umeacha kumtumainia Bwana kijana, shetani akawekeza ndani yako. Unapoishi maisha fulani leo, kesho utakapotazama yale uliyoyafanya jana, utakuwa umebebeshwa mzigo unaoitwa guilt, hatia na aibu. Wako watu wengi, listen, wako watu wengi, they will tell you my GPA is very okay. Aha, uko wapi? Ah, ni moja tu imekosa kufika 5. Okay, that's awesome. Lakini maisha aliyoko huko ndani, kuna majuto, kuna aibu, kuna hatia ya yale mambo ambayo ameyafanya kwa sababu Bwana hakuwa tumaini lake. Natamani kijana unayenisikia, mwanafunzi unayenisikia, mtumaini Bwana Mungu wako, ili kesho utakapokuwa hii leo, utakapoitazama jana, usiwe mtu wa kulia na hatia na hata aibu. Lakini jambo jingine linalozaliwa unaposhindwa kumtazama na kumtumainia Bwana, linazaliwa kwenye ile present, hapa ulipo unakuwa ni mtu ambaye ni wa hasira, enga. Kiingereza kingine wanasema anga, enga, haijalishi, utakuwa umeeleweka. Bwana asifiwe. Hasira na uchungu. Unaweza ukawa leo uko hapa unangoja kufanya mtihani kesho kutwa. Tukifanya operation ya kiroho, ya kisaikolojia huko ndani, ukaweka moyo wako wazi, itagundulika, itaonekana wako vijana wengi, watu wengi wanaishi leo kwa hasira kwa sababu ya maisha walionayo leo ambayo yamezaliwa na jana. Kwa hivyo unakuta mtu, malekchara, Mungu awabariki, wakati mwingine mnapambana na vitu msivyovijua. Halo, halo, unamwongelesha mtu, wewe unadhani ana process kila ambacho umemwongelesha au umemuuliza, lakini yeye Ameketishwa kwenye miungu yao huko alikotoka. Halafu wewe unadhani tu una reason ile scientifically kwamba the brain it has to interpret what comes or goes into, halafu unasema this person is okay, lakini kumbe ule ulimwengu mwingine umekwisha kukamata huyu mwanafunzi. Na mahali pengine malecturer mmekasirikia hawa watu bila kuelewa, kumbe huyu mtu ni captive, ni slave wa ule ulimwengu mwingine. Hebu sikia, abarikiwe lecturer Mrokole atatambua na kusema iko ngoma nyingine hapa. Haleluya, haleluya. Nisikie, wako watu wanaishi na hasira, uchungu ambao wewe mwanafunzi hauwezi ukaenda ukautua popote pale kama hutaweka moyo wako kwa Bwana. Ndiyo maana mwandishi anasema mtumainie Bwana kwa moyo wako. Haleluya. Ni jirani yako tu anayenisikia, lakini wewe una mambo mengine, sijui shida gani. Ni jirani yako tu anayenisikiliza, lakini wewe una kitu kingine. Hebu nihakikishie kama unanisikiliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini jambo jingine linalozaliwa na hasira na uchungu linatengeneza kitu kinachoitwa future, kesho inakuwa namna gani? Kinatengenezwa kitu kinachoitwa woga. Woga, fear. There are people seated here this morning wamejawa na kitu kinachoitwa woga. Sielewi wanaogopa juu ya nini, lakini kuna maeneo mengi ambayo yanaweza kuwa na hofu. Kuna watu wanajiuliza, hivi kweli yule mwalimu, hivi kweli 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 atakuwa fair kwangu? Hivi kweli? Sawa. Kuna wengine anaanza kumjaji mwalimu, anapitia hapo hapo kanakuwa ka defense mechanism ka kuacha kusoma na kusema yule mwalimu huwa ananitazama vibaya, hata kama nikisoma namna gani sitapata chochote. Unamsingizia huyo mwalimu, wewe unatakiwa usome kwa bidii, hayo mengine yaache kwa Bwana. Sema amen. Bwana asifiwe. Lakini kuna woga mkubwa ambao umekamata hawa wanadamu, umekamata hawa vijana, wana hofu ya maisha. Hivi hata kama nikisoma kweli itakuwaje kesho, itakuwaje? Lakini wana hofu wengine ya mitihani, nimesema. Wengine wana hofu juu ya ndoa. Hivi nitaolewa na nani? Hivi nitaoa nani? Kuna vijana wanaogopa sana saa hizi, wanaweza kudhani huyo ni dada, ni mama, lakini yule anayemdhania kumchumbia yeye anasema mimi ni mwanaume. Kwa hivyo you approach someone, hello, come on, when I look at you I feel like the world is changing. I really admire you. I want to tell you something. Are you able to listen? Are you able to accept? Yes. Unatarajia kusikia sauti ya namna hiyo? Yes. Unasema, yes. Wakati ni haimaanishi mwanamke yote aliye na sauti nzito kwamba ni wako hivyo, lakini leo kuna mazingira ya namna hiyo. Unatarajia yule mwanaume unayesema this is a male person, this is a man, unamwendea, lakini unakuta anasema mimi ni, kuna kitu kinaitwa transgender, si ndio? Yaani yuko hapo, yuko huku. Kuna watu wana hofu ya namna hiyo. Hivi nitakayemwendea kweli ni mtu? Ninasikia huko hata kama wakiwa wameolewa ndio, lakini huyu mtu nasikia hata kama kweli anasema mwanaume, lakini ni mtu ambaye ameishi kwa masturbation, ni mtu ambaye amezoea kufanya seksi kwa nyuma. Hivi kweli mimi nitakuwa namna gani? Kuna hofu. Wanaume mtusaidie kuondoa hofu ya kina dada.
Wawaone nyinyi ni wanaume kweli, mmeumbwa kwa mfano. Na nyinyi akina dada mtusaidie, mtuhakikishie kweli nyinyi ni akina mama au akina dada, sio kutuingiza kwenye mambo ya homosexuality. People are fearing, wana hofu, maisha yanaendaje? Rafiki yangu mmoja tuliyekuwa tukisoma naye akawa approached na mtu mmoja kwenye moja ya airports pale kule Afrika ya Kusini. Anamuona ni kaka, lakini akaja kumwambia, mimi natafuta mpenzi. Natafuta mpenzi? Inakuwaje? Anza alichomkatia akamwambia, I am married to one wife. Akasema no, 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 no. Na wewe unaweza ukawa mme wangu, na anayeongea ni mwanaume. Dunia iliko vijana wana hofu, maisha yamekamatwa. Kwa hivyo watu wanajiuliza, twende wapi? Tufanye nini? Ninakuja kwako kijana na kukwambia, mtumaini Bwana, moyo wako uweke kwa Bwana, fuata values za Kikristo, fuata utamaduni ambao ni wa kimungu, utakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Na nyinyi wanasiasa na watawala wa nchi hapa Tanzania, East Africa, Afrika yote, mnaoendekeza mambo ya homosexuality, Bwana atawatandika, maana ni kinyume cha Bwana. Mimi mwanasiasa, mimi mtawala. Yes, ndiyo mtawala. Aliyekuweka kwenye hicho kiti ni Mungu mwenyewe. Anaweza akakunyanyua na kukufyatua mara moja. Ni vizuri dunia ijue ya kwamba mwanaume mmoja aliumbwa na mwanamke mmoja aliumbwa. Na tunapozungumza kwenye premarital counseling ambayo kwa ndoa za Septemba, Oktoba, Novemba na Disemba, jana tumefanya session ya pili, kuna kitu kinaitwa the God type of marriage. Kuna kitu tunasema one woman, one husband. Full stop. Kwisha. Hebu weka na kabila yako hapo. Kwisha maana yake. Hallelujah. Umeshindwa kusema Kirombo, Kimachame. Hallelujah. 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 Nataka niishie mahali hapa, tumuombe Bwana siku hii ya leo. Amekupa siku ya baraka ambayo ni ya kipekee sana. Ninapomaliza niseme hivi, Isaiah 41:10 inasema kitu mahali pale. Isaya 41 ule mstari wa 10 ni mstari ambao wale ambao wanapita kwenye woga woga lazima huu mstari hata ukiamshwa utausema, ukionyeshwa mtutu wa bunduki utausema. Isaya 41 ule mstari wa 10 inasema hivi, haleluya, usiogope wewe mwanafunzi, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, says the Lord. Bwana asifiwe. What an encouragement. Mungu wa mbinguni anasema usiogope. Hata katika mitihani usiogope. But it depends on how you have invested katika hayo masomo. Usimsumbue Roho Mtakatifu, unalala, una dodge lectures, unafanya vitu vingine, halafu unasema Roho Mtakatifu atanisaidia. Hapana, haiji namna hiyo. Roho Mtakatifu sio mganga wa kienyeji. Sikia, usiogope mwanadamu, usiogope kijana, Usiogope katika dunia hii. Unapowaona watu wamejichafua, wako watu waliosimama na Bwana ambao hawajakubali kuabudu Baali, hawajakubali uhomosexual, hawajakubali ulevi, hawajakubali kwenda kwa waganga wa kienyeji, hawajakubali kuvuliwa vuliwa nguo kabla ya ndoa. Sikutarajia makofi kwenye hiyo, ila kama mmeyapiga shauri yenu. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiogope, simama na Mungu, tembea na Mungu, mwachie Mungu maisha yako. Yeye atakuinua, atakushika na mkono wake, atakufadhili, atakupigania. Mahali ambapo umevamiwa, yeye atasema, mimi ndo mtetezi wa wanyonge, mimi ndo mtetezi wa wale walioonewa, mimi ndiye mme wa wajane, mimi ndiye baba wa yatima, mimi ndiye nayewasaidia wanafunzi walio na kitu kinaitwa zeal. Hebu sema zeal. Ile kujitoa kikamilifu kwenye masomo. Sio kusema nangojea mitihani nianze kufunga na kuomba nimuone kwenye mitihani. No, kuanzia mwanzoni unaenda kwenye vipindi vya dini, lakini pia una zeal, una ile dedication, una ile kujitoa, devotion kwenye masomo kwa bidii. Hatuombei mazingaombwe hapa, msije ukasema ngoja niende kwa yule pastor, tumeambiwa kuna maombezi eti madude yatashuka tu. Mwanangu we, mwanangu we, tusizinguane, tusileteane. Yesu hafanyi hivyo, ataangalia bidii yako. Hebu sikia, ukiwa unangoja mitihani, kama ulikuwa unangoja maombi tu uende kukaa kwenye mitihani, no, ukitoka hapa kasome kwa bidii, jikumbushie, uwe na bidii katika kusoma. Haleluya, haleluya, haleluya. Jirani yako anakataa kusema amen, unaweza ukamhama. Haleluya. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, Bwana yuko pamoja nawe. Kuna watu wengine mmekuja hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam, huwa hamuendi kanisani, hamumtumaini Bwana. Unamtumainia nani? Unamtumainia nani? Yaani vijana wa hapa Dar es Salaam, hapa chuo kikuu, wanajua ukitaka msichana muda wowote, ukitaka kumwachisha lectures, umtumie tu message, I need you somewhere, I will give you 1000. Unaenda kumvulia mtu nguo kwa 1000. Sasa kusema kwa 1000 sihalalishi milioni 1 ndo uende ukafanye. Can you hear me? Bwana asifiwe. Uko hapa chuo kikuu, maisha yako yako namna gani? Kaa kanisani tuendelee kukuchunga na kukulea. Mtoto asiyesikia mzazi mlezi, mtoto asiyekaa chini ya mzazi atajifanyia, atajiamria mambo anayoyajua mwenyewe. Lakini liko shauri la Bwana, nasi hatutanena maneno yetu, tutakwambia Bwana asema, waasherati hawataenda mbinguni, walevi hawataenda mbinguni, wasagaji, homosexual hawataenda mbinguni, majizi hayataenda mbinguni, wazinzi. Ashukuriwe Mungu, CCT hakuna wazinzi. Yaani mwanaume anamwacha mke wake anaenda kwa mwanamke mwingine. CCT. Can we have such kind of men, wicked men? Mwanamke umwache mmeo uliyepewa na Mungu uende. Msichana ambaye umeambiwa jitunze kabla ya kuwekwa madhabahuni na kubandikiwa mikono na kuambiwa leo sasa mwende kufanya seksi. Wewe nani amekuruhusu kuwa unafanya hivyo? Nani? Nani? Hajanisikia? Hebu msaidie jirani yako aniambie jirani yako. Inawezekana hajanielewa. Nani aliyekuruhusu we kijana?
Mpaka mtaani wanajua nguo zako za ndani nyeusi, nyingine imechanika chanika kidogo pale. Agaya. We. Hai. Hai. Ah, simama tuombe. Simama tuombe. You are Yahweh. Hey, you are. You are. Hey, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Alpha and Omega. Jesus, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Oh yes. Unaweza Bwana. Unaweza. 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 Nisikilize tunapomwomba Mungu asubuhi ya leo. Unaweza ukawa ni mwanafunzi na sio mwanafunzi. Moyo wako haujamtumaini Bwana. Na kwa sababu haujamtumaini Bwana, haujaacha njia zako zikatawaliwa na Bwana, maamuzi yako, mitazamo yako, maamuzi na kila chochote, ukawa umetawaliwa na dunia. Uko mahali hapa asubuhi ya leo, unaweza ukasema, mchungaji nifanye nini? Mwinjilisti nifanye nini? Ninalo neno kwako asubuhi ya leo. Bwana anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Unatarajia kufanya mitihani, ni sawa. Unatarajia kwenda abroad, ni sawa. Unatarajia kuanzisha biashara yako, unatarajia kufunga ndoa yako, uko kwenye mahusiano ambayo hata hayaeleweki. Inawezekana hata jana umeshaambukizwa na magonjwa, inawezekana umekwisha kupewa mimba, inawezekana umekwisha kufanya ulevi na vitu vingine, kikazaliwa kitu kinachoitwa hatia na aibu. Leo uko kwenye hasira na uchungu. Haijalishi, Yesu anasema ukiniletea hayo yote, hata na hofu mimi nitapokea. Nani yuko asubuhi ya leo anasema, ndugu mhubiri, sitaki kuondoka kwenye nyumba ya Bwana leo nikiwa sina tumaini kwa Bwana, sijaokoka, sijatoa maisha yangu kwa Yesu. Ni kweli ninaenda kwenye nyumba za kuabudia, ni kweli mimi ni mwana fellowship fulani, ni kweli mimi hata sieleweki inakuwaje. Uko hapa asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ameona moyo wako, ndiyo maana hata amekuleta asubuhi ya leo. Nani yupo anasema, mchungaji, omba na mimi nataka kutoa moyo wangu kwa Yesu? Nyanyua mkono wako. Unataka kutoa maisha yako kwa Yesu? Yes. Nyosha tu mkono, usione aibu. Usione aibu. Hata kama umekaa karibu na hawala yako, lakini sema tu, Bwana, kwa sababu yako, si kwa mtu, ninatoa maisha yangu. Nyosha mkono, nyosha mkono. Nataka kuona huo mkono. Nataka kuona huo mkono. Kule juu ninaona mikono mingi.
Huko chini ninaona mikono. Hebu ukiwa umenyanyua huo mkono, tembea hapa kwa haraka kwa kuokoa muda. Tembea tu kuja hapa mbele niombe nawe. Tembea tu, usiogope. Tembea tu, usiuteremshe huo mkono. Tembea, ninaona hiyo mikono. Ninaona hiyo mikono. Yes, ninaona hiyo mikono. Hata kule juu. Tembea tu uje huku chini. Tutakungoja. Tutakungoja. Huko juu, tembea uje hapa mbele. This is an hour. This is an hour, a moment of harvest. Sikia, tembea tu toka huko juu uje tuombe na wewe. Kijana, umejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Kijana, umejiingiza kwenye ulevi, umejiingiza kwenye ushoga, umejiingiza kwenye mambo ambayo hata inawezekana masomo yako usiweze kumaliza kama utaendelea namna hiyo. Toa maisha yako kwa Yesu leo. Jesus. Jesus. Oh yes, Lord. Yes. Kuna watu wanatembea kutoka kule juu. Yes, hawa ni watu wa maana sana katika ufalme wa Mungu. Wanatembea. Yes. You are Yahweh. Hey. Oh, you are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. Sogeni kuwapata nafasi, tunaweza kusogea. Ya Yahweh, the Alpha and Omega. Kuna nafasi huku, wahudumu mwasaidie. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Amen. Ukiwa hapa mbele, nyanyua mikono yako miwili. Moyo wako ufungue kwa Bwana. Moyo wako uachilie kabisa, Yesu aingie huko ndani. Kuna kitu Mungu anakuja kujaza hilo shimo ambalo umelitengeneza kwa sababu ya maisha uliyoishi. Huna tumaini, huna tumaini, unaishi maisha ya hasira na uchungu, unaishi maisha ya hatia. Unapogeuka na kutazama wanaume fulani, wasichana fulani, una hatia. Unapowasikiliza wazazi wako, una hatia, maana kuna mambo walikwambia. Unapomsikiliza sauti ya lecturer mmoja alikaa na wewe akakwambia, wewe ukitaka kufanikiwa kwenye masomo fuata ABC, lakini haukusikia. Inawezekana sauti hii ya leo ulivyo comply kwenye mwito huu ndiyo kupona kwako. Achilia moyo wako. Lakini shetani aliyekukamata, ambaye alijinufaisha akajimilikisha akasema wewe ni wa jehanamu, kuja kwako leo kumwamini huyu Yesu ni tiketi yako ya kuingia mbinguni. Ukiwa umenyanyua mikono yako, umefunika macho, sema maneno haya kwa sauti. Sema, Bwana Yesu. Sema kwa sauti na kwa kumaanisha, Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimesikia neno lako ya kuwa nikutumaini wewe Bwana. Moyo wangu nimechunguza, nimeona kuna shida, nimepungukiwa, mimi ni mwenye dhambi, nimekuasi wewe, nimekutenda dhambi wewe. Bwana Yesu, dunia inajua mimi ni mwenye dhambi, imenikataa, imenicheka, imenidharau, imeniumbia hatia, uchungu na woga. Mikono yako Bwana umenyanyua, moyo wako Bwana umeufungua kwa ajili yangu. Naja kwako, nipokee Yesu. Dhambi zangu zote ninazileta kwako, maisha yangu yote nayaleta kwako. Unikubali Yesu, pamoja na dhambi zangu zote ninakuja kwako. Karibu Yesu ndani yangu. Namkataa shetani, Namkataa shetani na uongo wake katika maisha yangu kuanzia sasa na milele yote. Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Amen. Endelea kufunika macho yako, tunakuombea. Bwana Yesu, asante. Mwombaji, pita tu kwa mtu mmoja, wawili, watatu kwa dakika chache. Katika jina la Yesu, kijana huyo, baba huyo aliyeleta moyo wake kwako, Bwana Yesu mpokee. Bwana Yesu kutana naye. Bwana Yesu asante kwa ajili ya dada huyo, kwa ajili ya kaka huyo, kwa ajili ya baba huyo, tunamweka mikononi mwako. Amekataa maisha ya dhambi, amekataa kumilikiwa na mapepo na majini na ulevi na uasherati na ushoga. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu inenayo mema ipite ndani yake, na hayo mapepo yaliyomfunga na hayo majini yaliyomfunga saa hii yaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unakombolewa kaka, unakombolewa dada, unakombolewa, unakombolewa. Hiyo hamu ya kutenda dhambi, huo utumwa unaachiwa sasa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inakufungua. Yes, yes. Nguvu ya Bwana ikuhudumie, nguvu ya Bwana ikuhudumie. Umetembelea madanguro, umetembelea waganga wa kienyeji, umetembelea vyumba vya kina kaka. Oh, kwa jina la Yesu umedanganya kina dada. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, inene mema juu yako, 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 katika jina la Yesu. Wewe roho, toka, toweka. Roho ya madawa ya kulevya tunaikata kwa damu ya Yesu. Hiyo addiction, hiyo addiction katika jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita. Jiachilie tu kwa Bwana, anakuhudumia, anakufungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao. Hayo mapepo yanaondoka, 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 yanapigwa, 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 yanaaibika kwa jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Hizo roho zilizokukamata toka kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao. Wanaume njoni msaidie, kuna watu msaidie huko. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Spirit, fire of the living God. The consuming fire is here. The consuming fire is here. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Roho ya kutokupenda shule, roho ya kutokupenda shule, roho ya kutokupenda masomo, roho ya kutokupenda shule, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mapepo, uchawi unaibika, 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 unaibika. Jesus, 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 Jesus. I know you are here. I know you are here. That's how awesome you are. Kwa jina la Yesu. I know Jesus, you are here. I know Jesus, you are here. And you are ministering to your people in Jesus' mighty name. Every captivity, every chains in Jesus' mighty name, I break you, I lose you, I paralyze you. Haya, toka, toka, toka. Achia maisha yake, achia Maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sante Mungu wa uzima. Sante Mungu uliye hai. Sante Mungu uliye hai. Tunalibariki jina lako Bwana, wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu, we give you all the glory, King of Kings. We honor you. We worship you. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hicho kifungo dada kinakuachia. Kinakuachia. Hicho kifungo, hizo roho ninasema nazo. Toka! Mmejificha huko ndani. Toka! Kwa jina la Yesu. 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 Moto ulao. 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 Kwa jina la Yesu ninaharibu hiyo mitandao ya kuzimu inayotenda katika nafsi yako kwa jina la Yesu. Jesus. Amen. Amen. Niombe kama sio mwanafunzi unaweza uketi. Kama sio mwanafunzi unaweza uketi. Wanafunzi endelea kusimama na nyanyua mikono yako mahali ulipo. Ufunike macho yako. Mwanafunzi, mwanafunzi, Mungu amekuandaa toka Januari, ukawa na break ya Easter, na leo amekuruhusu uwepo leo, unajiandaa na mitihani ya mwisho wa mwaka. Oh, kupitia hayo masomo Mungu anataka kubadilisha Tanzania kupitia wewe. Kupitia hayo masomo wewe mwanasheria utusaidie Tanzania kuwa na right judgment na tafasiri nzuri za sheria katika maeneo yote, ikiweko ndoa, ikiweko uwekezaji, ikiweko eneo lolote lile la mambo ambayo yanakuhusu wewe mwanasheria, wewe engineer, wewe mwanasaikolojia, wewe mwanasayansi, kila mmoja kwa kada yake, political science, kila eneo umesoma, hata kozi ambazo sijazisema, Mungu anaijua hiyo kozi unayosoma. Sitaweza kuzitaja zote, lakini Mungu kujua unasoma kozi gani, hata kama umeichukua kwa bahati mbaya, kwa kulazimishwa, Mungu anakujua ya kwamba wewe ni mwanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, uko pale maji, uko pale ardhi, uko pale takwimu, uko pale DUCE, uko chuo kingine chochote ambacho wewe unasoma, Bwana anakujua. Ukiwa umenyanyua mikono yako, umefunika macho kwa utulivu kabisa, ebu waza, ebu fikiria sasa uko kwenye huo mtihani, tumaini lako naliweka kwa nani? Kuna watu wengine tumaini lao wanaliweka kwa watu ambao watakaa nao karibu. Atamuonyesha dola, pesa ili amsaidie, atafanya kila awezalo aweze kuchiti. Lakini sikia, hiyo sio njia nzuri ya kukusaidia. Wewe mwanafunzi ambaye unawaza utamfata labda lecturer ambaye ameshindwa kufata ethicals za professional yake, unampatia pesa au kitu chochote. Ziko taasisi za namna hiyo. Hebu sikia, usiweke tumaini lako kwa namna hiyo. Tumaini lako liweke kwa Bwana, na tena uwe na maandalizi mazuri katika mitihani hiyo. Endelea kufanya maandalizi mazuri, endelea kula vizuri, endelea kuwa na afya nzuri, endelea kuwa na muda wa utulivu wa kujihakikishia Bwana yuko pamoja nawe. Ukiwa umenyanyua mikono, sema maneno haya: Bwana Yesu. Sijasikia wanafunzi wanaokabiliwa na mitihani, sijawasikia wakimuita Yesu. Ninatamani wanafunzi wanaotarajia kufanya mitihani wamwite Yesu kwa bidii yote. Sema, Bwana Yesu, Mimi mwanafunzi, bila wewe si kitu. Ninakuja kwako asubuhi ya leo katika ibada hii. Bwana Yesu, moyo wangu ninaufungua, ninakuweka wewe kuwa wa kwanza. Ninakutumaini katika mitihani yangu, unitetee, unipiganie, unisaidie katika jina la Yesu. Bwana Yesu, unisaidie katika mitihani yangu. Mimi mwanafunzi ninakataa taarifa mbaya za magonjwa, za misiba, za wizi, za utapeli katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mimi mwanafunzi ninayekabiliwa na mitihani, ninakuita unisaidie siku ya kwanza, ya pili, mpaka ya mwisho nikifanya mitihani, roho ya hofu ninaikataa. Nipe ujasiri ninapoenda kukaa na kufanya hiyo mitihani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuita, ninakataa roho za magonjwa, ninakataa uonevu, ninakataa shock, panic, stress zisizo sawa zinazoweza kuniondoa kwenye utulivu. Bwana Yesu, nitajistress kusoma kwa bidii na kukutafuta wewe na kutulia katika mtihani. Unitetee Bwana. Kile kiti nitakachokalia, lile pepo ninalikataa kwenye chumba cha mtihani, nazungushia damu ya Yesu. Bwana Yesu, nikiwa nimejiandaa sawasawa, nikiwa nimejisomea sawasawa, nikavaa kwa nidhamu, nikawa na mavazi mazuri, Bwana Yesu, unitetee, unipiganie. Ninakushukuru maana ninakutumaini wewe peke yake, katika jina la Yesu. Tulia. Bwana Yesu, hakuna uganga wa kienyeji hapa. Ninamwombea mtu huyu anapoenda kufanya mtihani, haya maombi aliyoyafanya kwa kukiri na kuamini, mtendee kwa jina la Yesu, na mkabidhi mikononi mwako kwamba hautamwacha, utakuwa pamoja naye. Damu yako Yesu itanena mema, baraka zako hata kule chumbani kwake, damu ya Yesu itanena mema, hutamwacha Bwana. Na wale wanafunzi wanaorudi mashuleni, katika jina la Yesu tunawafunika na damu yako safarini na kote, damu ya Yesu inene mema. Wote tunaoamini kwamba Bwana atakuwa pamoja nasi kwenye mitihani, roho za uvamizi hazitakuweko, matumbo, period zisizoeleweka Bwana atatupigania, magonjwa na kila aina, hofu na kila aina, Bwana atatupigania, atatutetea, nasi tutajisomea kwa bidii, nasi tutakuwa na nidhamu kwenye chumba cha mtihani. Wanaoamini haya wapige kelele wakisema amen. Makofi, amen. Sijasikia ameni za maelfu hapa. Hebu sikia, sikia, sikia. Natamani tungeenda Jericho tusikie ile Walioifanya ile mara ya saba, ungesikia hiyo kelele walioifanya, usingejifanya hivyo ulivyo. Usingefanya kwa kusema mimi degree yangu mimi na. Hebu tumshangilie Bwana kwa kusema amen. Amen, amen, amen. Ukiwa unarudi hai. Sasa niseme hivi, najua mtafunga chuo, lakini sisi tuko hapa tunahubiri Injili. Kama ulikuwepo tu chuoni hauendi kanisa lolote, uwe unakuja tukuhubirie Injili na twende mbinguni. Sawa sawa. Mtakapofungua chuo ninawakaribisha, usikae, usingoje siku za mtihani. Kaa uweponi mwa Bwana siku zote, na mimi nitafurahi kukuona siku nyingine katika maisha yako unapoendelea hapa chuo kikuu. Ukikutana na mimi niambie tu hi pastor, hi. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Haikuwa rahisi wakiwa wanaenda, haikuwa rahisi. Mpe tano jirani yako anapokaa. Hey.